Watu wengi siku hizi siku za leo huwa hawataki kusoma maandiko, halafu wanataka wafanye mambo makubwa. Ndipo changamoto inapoanzia sasa. Nisomee kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 12. Yohana 14:12.
14:12 inasema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, na kazi nizifanyazo mimi naye atazifanya, maana naye atazifanya namna kubwa kuliko hizi
Namna kubwa kuliko hizi.
atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Unamwamini Bwana Yesu?
Amen.
Amen.
Kama unamwamini Bwana Yesu, angalia kule kwenye Mathayo 14:35. Ilifika kipindi watu walivyotambua kwamba huyu si Yesu huyu. Hebu anzia mstari wa 34.
Kwenye nini? Mathayo
Mathayo 14. Mazanda la bakopala talama dosa palada.
34 inasema, na walipokwisha kuvuka walifika nchi ya Genesareti.
Genesareti.
Na watu wa mahala pale walipomtambua walituma watu kwenda nchi zilizo kando kando, wakawaleta wote
Walivuka wakafika nchi ya Genesareti. Walipofika mahali pale, watu wa mahali pale walipomtambua, wakatuma watu wakaenda kuwaita watu wote nchi za kando kando, manake miji ya karibu karibu.
tambua nchi zilizo kando kando.
Mfano, mtu amefika, baada ya kufika Dodoma, watu wanaanza kufuatwa Iringa, Singida, wapi, yani miji yote ya karibu karibu. Au watu wakasikia huyu mtu yuko Tanzania. Baada ya kusikia yuko Tanzania, watu wakaanza kuwafuata Kenya, Uganda, wapi, wanawaleta mahali pale. Lakini sasa wamewaleta watu wengi, halafu wanamkuta na mambo ya kufundisha. Manake wakiangalia ratiba yake huyu mtu ya maombezi, tunaweza tusiombewe hapo. Maombezi anaweza yasiwe mengi. Manake anamalizaga na kufundisha, anamaliza kufundisha na utawanisha mkutano. Wakamsihi. Hebu endelea kusoma.
Wakamletea wote waliokuwa hawawezi, nao wakamsihi waguse hata pindo la vazi lake tu, na wote waliogusa wakaponywa kabisa.
Wakamsihi, wakaomba kwamba waguse hata pindo la vazi lake tu. Wote waliogusa wakaponywa kabisa. Unamkumbuka mama aliyekuwa anatoka damu miaka 12?
Amen.
That is another case. Hiyo nayo ni kesi nyingine. Alienda akiwa na nia ya kugusa pindo tu la vazi la Yesu. Imani hiyo imejengekaje? Alishai kuona kwamba huyu mara nyingine huwa anawaruhusu watu waguse tu pindo la vazi, wala haombi.
Amen.
Wakifika, yani manake wahudumu wanaanza kuwapanga kugusa tu. Anagusa, mwenye kujaza Roho Mtakatifu anajaa, mwenye kila kitu unachokitaka, mwenye kuongezeka upako unaongezeka, aliyelaniwa laana inaondoka. Hey, mambo ya uchumi wake haueleweki, uchumi unapatikana, uchumi unafunguka. Ambaye hapati mchumba anapata na mchumba kwa jina la Yesu.
Amen.
Huduma yake haieleweki, baada ya kugusa hilo pindo la vazi, huduma yake inaanza kueleweka sasa. Pointi ya tatu, kwa nini watu wanatumia nguo, vitambaa na leso kwenye huduma ya maombezi? Pointi ya tatu, ukitoa nguo, kitambaa au leso kutoka kwa mtu mwenye upako, ile nguo, leso au kitambaa kinatoka na kiwango kile kile cha upako. Ulishawahi kuona mtu ambaye amejipaka marashi makali, amejinyunyizia perfume? Unaonaje ukivaa shati yake naona kwa kama umejinyunyizia ile perfume? Sasa upako ni kama perfume, upako ni anointing, upako ni mafuta.
Amen.
Kwa hiyo the higher the anointing, the deeper the oil.
Kwa hiyo huyu kama upako ni mkubwa zaidi, maana yake mafuta ni mengi zaidi kwenye ulimwengu wa roho. Yani ameloa na mafuta kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ukitoa nguo iliyotoka mahali pale, inatoka na kiwango kile kile cha upako. Ngoja tuangalie kesi ya Paulo. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11 na 12.
19.
Mstari wa 11 na 12. Pelamanda sotaba tekadai kusadaba.
Nasema Mungu akafanya mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida.
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida.
Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake. Magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka.
Wakawatoka. Kwa nini huwa kuna connection? Ukitoa kitu kilicho ambacho huyu mtu alikuwa nacho, mtu mwenye upako, ukatoa nguo au kitambaa au leso ya mtu ambaye yuko anointed, inatoka na kiwango kile kile cha upako. Inakuja na kiwango kile kile cha upako. Gazonta makadai kosabaladai pelama dahansa balagada kelizo kisha makata andama zonta maragadai felibrahanta makazoi kasadaba enastaraba pelama zonta makarada gadhoki tabaladisha. Mwaka 2009 nilitoka kidogo kanisani kwetu nikaenda kuhubiri mahali. Ile nakuja kurudi wakawa wanatoa ushuhuda. Nilikuwa nahubiri madhabahuni, nikamaliza kuhubiri madhabahuni, wakaanza kunipa ushuhuda pale pale kwamba bana, wewe hukuwepo kidogo, tulitembelewa na mtumishi mchawi. Eti alikuwa amekuja, alivyokuwa anadai yeye ametumwa na Mungu kuja kuleta ujumbe wa kuonya kanisa. Sasa baada ya muda akasema hivi, mnavyoonekana nyinyi hamsikilizi huu ujumbe, hamuamini kama Mungu amenituma. Kama hamuamini kama Mungu amenituma, atoke huko mtu kutoka kwenu aguse koti langu, atanena kwa lugha, ndipo mtajua ya kwamba Mungu amenituma mahali hapa. Akatoka kijana mmoja akasema watu haiwezekani. Akatoka kijana mmoja akaenda akashika akanena kwa lugha. Akaenda wa pili akanena kwa lugha. Akaenda wa tatu akanena kwa lugha. Watu wakatawanyika wakasema huu ni uchawi kabisa. Sasa wakati wananiambia nikasikia hasira ya Roho Mtakatifu pale pale. Simjui huyo mtumishi, I never saw him. Sijawahi kumuona, sikusikia ujumbe aliokuwa ameuleta. Lakini mimi nikasikia hasira ya Roho Mtakatifu. Nikawauliza, nikasikia tu nawauliza swali. Alisimama hapa kwenye madhabahu yenu? Wakasema eh. Mkaa mnamshika, mkimshika tu koti lake mnanena kwa lugha eh. Na hamjizuii? Ndio. Nikawaambia Mungu wake ana nguvu kuliko Mungu wenu. Mungu wake amemshinda wa kwenu. Unajua hiyo ni kama disrespect ukisema neno la namna hiyo mbele ya pastor wako. Lakini nilisikia tu limetoka. Sasa zikapita siku. Baada ya kupita siku nikawa na mkutano, nikaenda na kwaya na vijana wale waliokuwa wanashika koti kule, nikaenda nao. Tulipofika kwenye ule mkutano, akaletwa mama mmoja kwenye ule mkutano. Yule mama mkono mmoja ni mfupi, halafu hapa umepindana pindana. Nikajiuliza sana, muombeaje huyu? Nikaa nasema maskini wa Mungu asije akasema huo mkono, aseme tu kitu kingine. Baadaye nikamuuliza, unataka Mungu akufanyie nini? Akasema huu mkono wangu, yani unauona tu hapa ni mwembamba, halafu ni mfupi, halafu unanisumbua sana, una maumivu. Nikamuuliza, kwa hiyo unatakaje? Mimi nataka uwe mzima kama mwingine. Ina ni kesi sijawahi kutana nayo. Nikawa sasa nimepigwa butwa, sielewi kwa sababu ile kesi sijawahi kutana nayo. Wakati nimepigwa butwa namna hiyo, nikasikia sauti ndani yangu inaniambia, mwambie ashike shati yako. Tena nilikuwa nimevaa shati fulani hivi ya kikoi. Sasa nikamwambia ashike uzi mmoja kwenye hiyo shati.
Sasa ile shati sinakwenda vinani nani vilesilesi kwa chini. Sasa nikamwambia hivi, ashike uzi mmoja unatosha. Nikamwambia shika uzi mmoja mama. Alivyoshika yule mama, sasa nikawa naongea na watu hapo, naongea na watu. Ghafla nikasikia mkutano wote unapiga kelele. Nikajiuliza hapa kuna nini au wananizomea mimi? Kuja kuangalia, kugeuka hivi, yule mama mkono wake umeshakuwa mzima, umenenepa ghafla na ukarefuka kama mwingine, ameuinua juu. Imani yangu ikapanda. Kwanza nilivyoangalia nikawauliza hivi hivi, mnanitania wagonjwa gani hao mmeniletea? Hamna wagonjwa, kimbilia wagonjwa. Wakaanza kuleta hadi wagonjwa waliopooza. Masanta balagaduza paladeshi ya kopradai. Unajua kwa nini natusumbua hivi? Watu hawalaiki. Kalando sopada. Basi nikamwambia kimbilia wagonjwa, wakaanza kuleta hadi watu waliopoza. Wakaleta wagonjwa wengi. Na wengine sasa wakawa wanashangaa mimi nimesimama huku, mara wengine wanagusa pindo la vazi yangu, wanagusa zile, yani watu wakawa ni wengi, kila anayegusa anadondoka, wakujazwa Roho Mtakatifu anajazwa, na wale nilioenda nao wakaanza kugusa na wenyewe shati yangu. Wanawake wanashangaa, which kind of person is this? Huyu ni mtu wa design gani? Kila anayegusa anapokea chochote anachokitaka, anapokea pale pale. Tulivyokuwa tunatoka sasa pale mkutanoni, nikakumbushwa, nikaambiwa, unakumbuka hawa niliwatumia mtumishi wangu wakamdharau. Baadaye akawaambia, kwa sababu mmenidharau, hamuamini kama Mungu amenituma, basi atoke mtu huko aguse koti yangu, atanena kwa lugha ili kudhihirisha kwamba Mungu amenituma. Wakanena kwa lugha na bado wakasema ni uchawi. Nikakumbuka, nilivyokumbuka nikaambiwa hivi, waambie sasa, kwa sababu walimkataa yule, wakukatae na wewe kwa sababu umetenda jambo la namna ile ile. Nikawasimamisha wote, nikawaambia, jamani, jamani, mnakumbuka kuna mtumishi wa Mungu alitumwa pale kanisani, mkawa mnashika koti lake alafu mnanena kwa lugha? Wakasema ndio. Na mkamkataa? Ndio. Basi kwa sababu mlimkataa, nikataeni na mimi kwa sababu nimetenda jambo la namna ile ile. Kashangaza, kunikataa mimi hawawezi kwa sababu tunasali nao. Labasokatabagadusa palamanda yako paladesha. Mapokeo ya wazee huwa yana mamlaka kanisani kuliko neno la Mungu. Watu huwa ni rahisi kufuata mapokeo ya wazee kuliko neno la Mungu. Wewe nakushauri, soma maandiko, usitegemee kusomewa. Mandala bazoka tabagadusha kasantaba enasto robo sapante la gadusha kapai. Kwa hiyo unaona tumeona mambo mengi
Ndiyo baba.
katika ufalme wa Mungu huu. Sasa katika Biblia ukitoa watu ambao wametumia mavazi sana, nguo, leso, vitambaa, ni watu wawili. Elia, tunamwona Elia, lakini watu waliotumia zaidi ni Yesu na Paulo. Sasa tukimtoa Paulo, tukisema kwamba anayetumia nguo ni wa shetani, tukamtoa Paulo kwenye Biblia, tunakuwa tumetoa vitabu 14 kwenye Biblia. Maana Paulo ameandika vitabu 14. Tukitoa vitabu 14 kwenye Agano Jipya. Agano Jipya lina vitabu 27, tukitoa vitabu hivyo 14, basi na mitume, kwa sababu kina Petro alikuwa anamkubali Paulo, basi na wenyewe tuwakatae, tuvikatae na vya kwao. Unaona jambo linavyoanza kuwa tata. Haya, huyu Yesu kwenye Mathayo 14 mstari wa 35, watu wanamuomba kwamba ruhusu watu waguse tu pindo la vazi lako. Wakaanza kugusa, kila anayegusa anapona, kila anayegusa anapona, kila anayegusa anapona. Sasa tukimkataa na yeye, manake tunabaki hatuna Ukristo. Kwa sababu Mkristo ni nani? Mkristo ni mfasi wa Yesu. Kwa sababu Yesu mwenyewe ndo anaitwa Yesu Kristo. Kristo manake pantala bakusa balada. Kwa hiyo nimesema kuna uhusiano mkubwa sana kati ya upako uliomo ndani ya mtu Na upako wa yule mtu. Nisomee tena hiyo Mathayo 14:35 na 36.
Nirudie.
Soma kwa sauti.
Inasema, na watu wa mahala pale walipotambua, walituma watu kwenda nchi zilizo kando kando, wakaleta wote waliokuwa hawawezi.
Wakaenda wakawaita wote waliokuwa hawawezi, maanake walikuwa ni wagonjwa, wana mambo mengi, wameshindwa, hawawezi. Wakawaita wote, wakawaambia njoni.
Nao wakamsihi waguse hata pindo la vazi lake tu. Na wote waliogusa wakaponywa kabisa.
Wakamsihi Yesu wakamwambia, waruhusu hao wagonjwa waguse hata pindo la vazi lako tu. Wote waliogusa wakaponywa kabisa. Mantalabakadusha kabala. Unajua watu wengi siku hizi siku za leo huwa hawataki kusoma maandiko. Halafu wanataka wafanye mambo makubwa.